Shujaa hakati tamaa, haogopi changamoto. Akili na nguvu zetu ni kuweza kupigania alama tatu kila mechi. Morali ipo juu, kusawazisha makosa ya mechi zilizopita. Ni kauli ambayo imeweza kuweza kutolewa na wachezaji wa Yanga, na wanafahamu leo atakuwa na kibarua cha kuweza kumenyana na vijana kutokea Kinondoni, Kino Boys KMC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ligi kuu burudani yake imeweza kurejea kama ilivyo kawaida, ambao tuliimisi kwa kweli kwa kitambo kama mwezi mzima hivi. Ligi ilikuwa imesimama kwa sababu ya ratiba mbalimbali zilizokuwa zikiendelea. Kwa hiyo burudani ambayo tulikuwa tunaisubiria sasa imerudi rasmi leo majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Mkapa. Kama ratiba haitabadilishwa, basi Yanga watakuwa na mchezo wa ligi kuu, watawakaribisha KMC, na mchezo huu ambao Yanga wamepania kuweza kuonyesha maajabu katika mchezo wa kwanza kabisa mara baada ya ligi kuweza kurejea, na wamewaaminisha mashabiki kuna mabadiliko na surprise za kutosha ambazo wameweza kuweza kurejea nazo katika ligi kuu. Ni zipi hizo? Ni yapi hayo ambayo Yanga wamepanga kuweza kuyafanya kwenye mchezo wa siku hii ya leo? Basi karibu sana, mimi nikufahamisha hayo masurprise yote na mambo mengine yanayohusu mchezo kwa ujumla na tathmini za hapa na pale pia nitakuwa nikikupatia kwa ufupi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Zipo nyingi, yako mambo mengi sana. Kwa hiyo najitahidi kwenda na wakati ili kuweza kukujuza pia na kukufahamisha wewe uweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Upendo ni muhimu mzuri, kwa sababu unaposhare na rafiki yako na mtu mwingine wa karibu yako inakuwa ni rahisi kesho akusumbui kuweza kukuulizia hivi ni wapi unazipata taarifa hizi. Unamwambia tu kwamba ni Voice Kitaa TV, alafu akisha subscribe basi inakuwa imetosha. Yanga leo watakuwa kibaruani, watakuwa mzigoni. Ligi kuu imerejea, burudani ambayo wengi wanaifuatilia, na nyota mbalimbali wa klabu hiyo ya soka ya Yanga wamewapa matumaini mashabiki, wapenzi na wanachama kwa kusisitiza kwamba hatoki mtu kuanzia mchezo wa leo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na hata kwenye michezo ya kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambapo pia wanashiriki. Pamoja na kwamba waliteleza kwa baadhi ya michezo ya nyuma kule na matokeo ambayo walikuwa wakiyapata, ndio inayoongoza ligi, lakini mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara wakiwa na alama zao 50 kabla ya mchezo wa siku hii ya leo kwenye michezo 23. Hivyo huu mchezo utakuwa ni mchezo wa 24 dhidi yao na KMC. Kama watapata ushindi basi watafikisha alama 53 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Wachezaji wa klabu hiyo ya soka ya Yanga wanasema kwamba bado hawajapoteza malengo ya ubingwa licha ya kupitia changamoto mbalimbali ambazo zimewaimarisha na kuwa mashujaa na kuhakikisha wanamaliza mechi zilizosalia kwa ushindi kwenye mechi zote ambazo zimebakia kwa hivi sasa. Hili linawezekana uwanjani peke yake, lakini sio kwenye maneno maneno. Kwa hiyo kazi ndio inaweza kuweza kuthibitisha kwamba michezo iliyosalia ni ushindi. Wanasema kwamba shujaa ni yule ambaye anaweza kupambana na changamoto licha ya baadhi ya mechi ambazo waliweza kudondosha alama kwa kufungwa na Coastal Union. Ndio ulikuwa mchezo wa historia kwa msimu huu kuweza kupoteza mchezo wa kwanza kabisa, na baadaye walikuja kutoa sare, na jambo hilo ambalo wanasema kwamba haliwaji hadi dakika ya mwisho au hadi dakika za mwisho kabisa. Na mnukuu hapa mmoja mchezaji anasema, shujaa hakati tamaa, changamoto, akili na nguvu zetu ni kupigania pointi 3 kwa kila mechi, morali ipo juu kusawazisha makosa ya mechi zilizopita, na ndiyo maana tupo kambini ili kujifua vilivyo kuweza kufikia malengo yetu kwa msimu huu, na hilo ni tarajio la mashabiki wetu. Ni kauli ambayo imeweza kutolewa na moja kati ya mchezaji kutoka katika chama hilo la Jangwani. Mashabiki wamewaomba kuweza kushikamana kwa pamoja na umoja wao ili kuweza kumaliza michezo iliyoweza kusalia. Anajua kwamba waliumizwa na matokeo ya sare pamoja na matokeo ya kufungwa.
Moja kati ya nyota wa zamani wa kikosi hicho cha Yanga, Mohamed Hussein Machinga maarufu kwa jina hilo, mwenye rekodi ya mabao 26 aliyoiweka mwaka 1999 kwa wale ambao tulikuwepo tuna kumbukumbu vizuri na ambayo haijavunjwa hadi sasa, anasema kwamba Yanga ina nafasi ya ubingwa. Anachoshauri ni wachezaji kuweza kuongeza umakini wa kuweza kupata alama tatu kwenye mechi zilizosalia au kwenye michezo iliyoko mbele yao. Yanga inaongoza ligi kwa alama hizo 50. Unawezaje kusema ipo nje ya harakati za ubingwa? Asili ya Jangwani ni upambanaji na uzalendo. Naamini hilo lipo kwa wachezaji na wasishushe silaha chini hadi nukta ya mwisho ya dakika 90 ya mechi zilizosalia, na kusema kuwa Simba licha ya kuwa nyuma kwa michezo mitatu kwa Yanga ambao wameshakwisha kuweza kuicheza, haoni kama inaweza kuwa kigezo cha Yanga kukosa ubingwa msimu huu, kwamba soka halitabiriki kwa jinsi ambavyo yeye anafahamu. Anasema hakuna asiyejua atapata alama kwa mechi ambazo hajacheza. Ndio maana na washauri wachezaji waendelee kupambana hadi dakika ya mwisho ili kujenga heshima kubwa ya viwango kuwa juu. Ndio kauli ambayo ameweza kuweza kumaliza nayo bwana Machinga. Kwa hiyo Yanga wanasema kwamba wenyewe no retreat no surrender, hawashushi silaha chini kwenye michezo ambayo imeweza kuweza kusalia. Watahakikisha wanavuna alama zote kwenye michezo 11 ambayo imebaki kabla ligi kuu kuweza kumalizika, huku wakiwa na morali ya hali ya juu sana na wakiwa na surprise nyingi tu ambazo wamesema kwamba wanakuja nazo kwenye ligi kuu sasa hivi mara baada ya burudani kuweza kurejea, na kwa kipindi ambacho wamekaa kambini wameweza kuweza kujifua. Kwa hiyo wana uhakika au wana imani kwamba wanaenda kuweza kufanya vizuri katika michezo hiyo. Big up sana kwa Emmanuel Misalaba kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Rita Mayagil anasema toeni tamko Yanga wasicheze mpira. Anasema kwamba tushachoka kila siku. Haya, anazungumzia kuhusiana na ile kauli ya TFF ambayo aliweza kuitoa kwenda kwa Yanga. Rita Mayagil, big up sana kwako, na anasema kwamba hayo ni mapito tu, yana mwisho, tutacheza. Ndicho ambacho amekiandika na ameunganisha ile kauli ya kocha Zlatko Krmpotić kwamba Yanga huenda wakawa kwenye hatari ya kufungiwa kucheza katika CAF Champions League pamoja na kutokusajili kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakipelekwa kuihusu Yanga kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani au kule CAF, halafu Yanga hawachukui hatua madhubuti. Mtazamo wako, maoni yako muhimu sana, yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.